Radhi kwa mgando wa picha hizo, utakuwa unapata taarifa hiyo. Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amefichua kuendelea kutishwa na asasi za usalama. Akiandika taarifa katika mtandao yake ya kijamii, Gachagua ameeleza kuwa kuna magari yasiyo na nambari za usajili ambayo yamekuwa yakimwandama, kama anavyotuarifu Ruga Ival.
Usiku wa manane, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kwa mara nyingine ametoa madai ya kutishiwa na serikali, akieleza kuwa inamwandama na kuchunguza mienendo yake kwa sababu zisizojulikana, huku akichapisha taarifa hiyo kwenye mitandao yake ya kijamii. Gachagua akisema, na nikinukuu, "Maafisa wa usalama katika magari yasiyo rasmi yamekuwa yakinifuata popote ninapoenda. Wanaegesha gari kwenye lango la makazi yangu ya Nairobi, wakichunguza wageni wangu wote na wananifuata kila ninapotoka nyumbani, hata hadi nyumbani kwangu mashambani," mwisho wa nukuu. Hali kadhalika, Rigathi aliendelea kueleza kuwa gari aina ya saloon lililokuwa limeegeshwa nje ya makao yake lilimfuata hadi katika kanisa la PCEA la Kerarapon siku ya Jumapili. Hata hivyo, alifichua kuwa baada ya kuchunguza nambari ya usajili ya gari hilo kwenye tovuti ya mamlaka ya usalama barabarani NTSA, ilionyesha kwamba nambari hizo zilikuwa za lori wala si gari hilo la saloon lililokuwa likimfuata. Rigathi aliendelea kusema kuwa kufuatiliwa huku na kutishwa kwa Wakenya kulishuhudiwa mara ya mwisho wakati wa enzi ya Special Branch maarufu wakati wa utawala mbaya wa Moi kwa miaka 24. Rigathi akidokeza kuwa anataka kuwajuza Wakenya kuhusu unyanyasaji na kutishwa anayopitia na kuwajuza wawe tayari kuwawajibisha maafisa wa serikali ikiwa atadhurika. Pia alisisitiza kuwa serikali imruhusu aishi maisha yake kwa amani kama raia binafsi baada ya kuondolewa ofisini. Rigathi akiibua wasiwasi kuhusu maisha yake siku 34 baada ya kuondolewa ofisini. Rigathi mara ya kwanza kutangaza kuhangaishwa na serikali. Hii ilikuwa ni baada ya kutoka katika hospitali ya Karen mnamo tarehe 20 mwezi wa Oktoba mwaka huu, ambapo alikuwa amelazwa ghafla kwa siku 3. Gachagua alidai kuwa serikali ilijaribu kumuua mara kadhaa akiwa hospitalini, alikoeleza kuwa maafisa wa serikali walijaribu kutia sumu kwenye chakula alichopaswa kula pamoja na ujumbe wa baraza la wazee wa Agikuyu. Ruga Eval, TV47.